Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، جل جلاله عم نواله.
والإكرام.
Allahu akbar. Assalamu alaikum Sheikh.
الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة الله
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Vipi hali zenu?
وبركاته.
Alhamdulillah, nashukuru bwana Sheikh.
Wazima? Tunasema daima tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
آمين آمين يا رب
Amin ya
Allah tupe ikhlasi,
العالمين. آمين
rabbal alamin.
atakabali amali zetu vile vile na awabarikie watazamaji wetu.
آمين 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 آمين.
Katika kikao chetu hicho ambacho naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akibarikie, akimiminie baraka, kiwe sababu ya mafanikio yetu sisi na watazamaji hapa duniani, vile vile kiwe dhukhra lana yawm al-qiyama.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Katika kipindi kilichopita nafikiri labda mtazamaji ulimpa nusu tonge Sheikh Rashid.
Naam Sheikh, jazakumullah khair.
Katika swala zima tulipokuwa tunazungumzia taban kijana, ili mtazamaji ambaye hakufuatilia kipindi kilichopita na namtamanisha kwamba akitafute na akifuatilie.
Naam.
Kwa sababu
Mumtaz.
الله أكبر،
masheikh walimimina vitu sio vya kawaida.
Mumtaz.
الله أكبر. الله tupe ikhlas.
Tulikuwa tumezungumzia Sheikh Rashid Al-Maskiri swala zima la kwamba huenda watu wakadanganyana au katika wazazi, samahani, ilikuwa kipengele cha wazazi, wanaweza kuwa labda amekuja kijana kumposa binti wao, au labda kijana ameenda kuposa binti wa familia kadha, lakini pia baada ya wao kuwa tayari wameshaingia katika ndoa, wakagundua kweli ya kwamba kijana yule ambaye alidhihirisha mazuri ana mabaya yake, mapungufu yake ambayo hakutaka kuyadhihirisha kama vile ni kudanganya, au nathubutu kusema labda alikuwa ni muongo na samahani.
Jazakumullah khair. Naam. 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 Naam.
Sijui hili Sheikh, utalianzia vipi Sheikh?
Naam. Mzuri, maneno aliyosema ni kweli na yanaweza kupangwa kimpango maalum, kwamba pengine ni kweli kijana ameridhishwa na maumbile ya mtoto wa kike au wa kiume, akatakabal lile jambo kwamba huyu ananifaa mimi, kwamba ni mume au ni mke, na akapeleka zile sifa kwa wazee wake, ikiwa ni mwanamme au mwanamke, na wote wawili wazee wakaona kwamba huyu anatufaa, kwamba ndio mtoto wetu, mwanamke au mwanamme.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Sasa vile vitu vinavyokuja kuzuka mbele ni kwamba wao walikuwa hawana fikra nazo,
Aha, wameshtukizwa.
wameshtukizwa kama hivi kwamba huyu mtoto sisi tulipomuona hatukutegemea kwamba atakuwa na mambo haya, na haya mambo ikiwa yanarekebishika yanarekebishwa,
Allah akbar. Jazakallah khair.
ikiwa hayatengenezeki hakuna njia isipokuwa ni kuyakata, kwa sababu siku zote kwamba darul mafasid wanasema muqaddama ala jalbil masalih.
Masalih, sahih.
Ikiwa ile dhaifu iliyoko kwa huyu au huyu, naam,
Labda samahani Sheikh Rashid, mtazamaji Mswahili angelielewa hilo dar al-mafasid kwa lugha yake.
hii ni katika kanuni za fiqhi kwamba kitu ambacho kwamba ni kibaya kinaepukwa kwanza kuliko kukadimisha au kutanguliza kitu ambacho kwamba ni kizuri.
Zuiliwa kina manfaa.
Ewa.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo katika hiyo kwamba ushazoea kwamba huyu mwanamke au huyu mtoto wa kiume leo ameoa mtoto wetu, sasa hawa tia sasa hivi fanya mwaka, miezi, miaka, mtoto anakuja kuzaliwa atachukua moja ya vitu hivi kutoka kwa wazee wake, imma baba au mama. Kwa hiyo ile athari itaendelea.
Ndio maana as-salaf as-salih Sheikh Rashid Al-Maskiri walikuwa wanawaambia watoto wao, mmeona mama gani ambaye nimekuchagulieni, maadili yenu, tabia zenu hizi
Naam. Naam.
Mashaallah.
Ewa.
ni kwa sababu nilikuchagulieni mama mzuri, mama mwema ambaye alikuwa ni msaidizi mzuri kwangu kuwapata watoto wazuri kama nyinyi.
Mzuri. Naam.
Naam Sheikh, naam, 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 naam.
Mzuri kabisa yawa. Na katika athar ambayo kwamba ni hadithi nasema kwamba ni dhaif, kwamba takhayalu linutfakum ewa, fa inna al-irqa dassas, kwamba wewe utizame wapi unakwenda kutoa mbegu zako, ewa, kwa sababu kile kitakachokuja kinachukua sifa ya zile na tabia zile.
Nutafikum, naam. Dasas, mbegu zako utazimwaga wapi? Naam, Na tabia za naam, naam.
Lakini imethibiti, yani
Kwa naam.
Naam.
imethibiti katika elimu ya kileo wanaita genetic, yani
Information, naam, naam. DNA
DNA. Kwa hiyo wewe unabeba DNA ama za babu yako au babu yako au babu yako au mama yako wewe.
au babu wa babu yako. Naam.
Na ilitokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu alikwenda kuuliza, alizaa mtu mtoto Na yule mtoto hakuwa anafanana na yeye
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Kwa rangi nafikiri kuwa
kwa rangi
Kwa rangi, naam.
naam, naam, naam.
alewa, akaambia angalie, nadhani farasi yani ngamia yani.
Ngamia anamwambia.
Ndio, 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 kuna humur ni'am.
Kwa hiyo mtu angalie
Naam.
Ewa, naam.
na ni sharti ni sharti kwamba wewe kwanza unapotaka kuoa, manake wewe nia yako kubwa ni kupata kizazi, uangalie mbegu zako za uzazi unaziweka wapi.
Allahu akbar.
Unasikia bwana?
Allahu akbar. Unataka kuniambia shekhe, natoa mfano hapa, huwezi ukaweka mahindi katika ardhi ambayo sio khasb, sio yenye kumea mimea, udongo ambao haumei.
Ewa, naam. Ni kweli. Naam.
Kwa hivyo utakuwa bila shaka, au huenda ukamea mmea mbaya ndio?
Ni kweli. Ewa, naam.
Naam Sheikh Baba.
Ndio genetic yani, manake uangalie, manake ikiwa kwa mfano katika ukoo ule unajulikana ni watu wana tabia uzinifu yani, manake hii iko katika damu yani.
La ilaha illa Allah. Damu. Ndio.
Kwa hiyo unatarajia nini watoto wako yani? Na ndio maana inatakiwa usali kwanza istikhara, pili uwaulize watu, waangalie tabia za wale wazee yani.
Naam.
Nadhani dini haikuacha kitu Sheikh Rashid,
Ndio, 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 ndio.
Nakuacha, naam.
ndio hivyo yani.
Sasa Sheikh Rashid Al-Maskari, vile vile kwa sababu kukamilisha jibu lako, tuna kisa katika Qur'an.
Ewa, tukifuatia kisa cha Ismail ibn Ibrahim alayhi salam, ni kwamba alioa mke katika watu wa siyar wanatoa katika mambo ya hadithi kwamba baba alikuja kumtembelea mtoto wake ambaye ni Ibrahim, kuja kumtembelea Ismail alayhi salam.
Makka al-Mukarrama.
Ewa, kufika pale nyumbani, yule mtoto wa kike baada ya kumkaribisha yule mzee pale, kisha akataja shida na dhurufu na aibu za mwanawe pale nyumbani, siri za nyumbani hazitoki kabisa, kwamba wao chakula chao si sawa sawa, kuna maisha ya dhiki, kuna tabu katika hayati yao, hawana raha, maana hawaishi kama vile alivyokuwa akitarajia yeye pengine mtoto wa kike.
Akatoa siri za nyumba ambazo hazitaki kufichuliwa. Na maisha dhiki. Na naam.
Kwa hivyo yule Ibrahim alayhi salam, kwa vile ni hakim, hakusema mwambie mumeo kwamba wewe hufai.
Naam.
Alimwambia tu basi nimekuja kumtembelea kama ni babake, lakini mwambie kwamba abadilishe kizingiti cha mlango wake.
Allahu akbar.
Na hakim alipo ewa atabat albab.
Qul lahu yughayyir atabat albab.
Sasa na Ismail alayhi salam ya ibnu al-Hakim, kwa hiyo naye pia ni hakim.
Bila shak.
Kwa hivyo alipoambiwa tuna mkewe kwamba alikuja hapa mzee, kisha amenambia maneno haya, akafahamu kwamba bila shaka kwamba wewe hunifai mimi kwa taalimati nilizofahamu kutoka na maneno ya babangu, huyo ni babangu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo akamwacha, kwa sababu hizi ni uyub. Mwanamke anapokuwa katika nyumba au haya zaujia, katika isma ya zaujiha, haruhusiwi kutaja dhurufu ziliko nyumbani, kwa sababu siku zote mtu anatakiwa ashukuru.
Aibu.
Ewa, unashukuru kwamba naam,
Kwani hata katika baadhi ya riwaya au tunaweza kusema athari ambazo zimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanamke ambaye atakayemstahimilia mume ambaye ana tabia tofauti, bas falaha aljanna, atapata pepo ikiwa atamstahamili, atamvumilia mume ambaye ana tabia tofauti.
naam, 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 naam.
Sio utakuwa sio Sheikh Rashid?
إذا صلت المرأة خمسها وأطاعت زوجها فدخلت الجنة من أي باب؟
Almar'a khamsaha. Naam. إذا إن المرأة إذا صام شهرها وصلت خمسها وأطاعت بعلها قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت.
إن المرأة، أيوة نعم، نعم، أيوة، صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
نعم نعم نعم.
أحسنت بالتصحيح في الحديث.
Kama mke atamtii idha ata'at rabbaha, akimtii Mola wake, akasali tano zake, sala tano za faridha, akafunga mwezi wake wa Ramadhani na akamtii mume wake, basi ataambiwa ingia peponi katika mlango ambao
نعم. نعم، نعم، أيوة، أيوة،
Nipo riwaya nafikiri na kahifadhi ile.
utakaochagua mwenyewe. Utupu wake
Naam, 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 naam.
أيوة، ambapo ndo hayo.
akahifadhi utupu. Sasa Sheikh Khalfan Al-Alawi, tukija katika kipengele kingine ambacho ni muhimu sana katika mada yetu ya leo, napozungumzia mtu labda ameficha nasaba, na hili ni jambo nafikiri ni hasasi sana kulizungumza.
Naam.
Yani mtu labda anaweza kuwa yeye ana nasaba au ukoo tofauti na ule ambao aliyokuja nao au aliodhihirisha.
Naam. Naam.
Je, anatakiwa afanye nini ili ahakikishe kwamba ndoa itaendelea bila kuwa na misukosuko yoyote?
Subhanallah. Kwanza jambo hili tutakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kwenye Quran kwanza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha ma'as sadiqin.
Naam,
Allah subhanahu wa ta'ala yupo na watu waliokuwa wa kweli.
Naam.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ile tuliyosema mwanzo katika kipindi kilichopita, kwamba hakuna kitu kilichokuwa adhim kwenye maisha ya binadamu kama kuwa sadiq, mkweli. Kila kitu kinachokufika wewe kuwa mkweli bas, hakuna kitu kingine. Na huu kweli ndio tukufungulia milango yote ya kheri fi dunya fi al-akhirah. Na ikisha vile vile nenda kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu alosema, waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum.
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 Allah akajalia makabail haya kwa sababu ya kujuana,
Maisha na naam.
Naam.
sio mtu kujifakharisha. Kwa hivyo yeye mwanamume yule asifikirie kwamba akaibadilisha kabila yake, kwa hivyo yeye ndo kashakuwa number 1.
Naam.
La, bali kenda kujitia uchafu na uchafu na uchafu, kwa sababu hakuna kitu kama uongo.
Naam. Ndio.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
kulikuweko kuna sahabi mmoja anaitwa Julaibib radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhum jamia sahaba.
Julaibib.
Naam.
Huyu alikuwa yeye rangi yake, na tunazungumza kwa heshima na adab, rangi yake ambayo ilikuwa hafifu,
Hafif. Naam.
Naam.
na kama inavyosemwa kwenye mujtama, kwenye environment ile au kwenye kikao, anaonekana wao kama ni watu dhaifu. Akawa anataka kuoa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwenye nyumba ya fulani, na nyumba ile wanajulikana Warabu ahli alqabail, makabaili yanajulikana duniani, makabila makubwa.
Naam.
Lakini kwa Allah hakuna kubwa na dogo. Kwa Allah taqwa, ucha
Naam. Ndio kubwa.
Ucha Mungu.
Mungu, hakuna chingine. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam madamu kampeleka yule mtu kule, it means yule mtu mcha Mungu. Na hiyo apate kujua watu wote duniani, sisi na umma, mtoto wako akaolewa na mcha Mungu au kaoa mcha Mungu, basi bimashiatillah maisha yatakuwa bardan wa salama.
Naam. Ewa.
Wanasema akimpenda atamkirimu, asipompenda hatomdhulumu.
Naam.
Akimpenda atamkirimu, asipompenda hatomdhulumu.
Naam, naam. Naam. Kwa sababu anajua kama kuna amana, hakuna kitu kama ucha Mungu,
Naam. Naam.
Allahu Akbar.
mtu mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawali.
Na huo ni wasia wa Said Musayyib.
Naam.
Said.
Alikuwa na binti na kuna mtu alikuja kumuuliza yeye kwamba min uzawijuha, ana indi binti, min uzawijuha?
Naam.
Faqala zawijha attaqi,
Fa innahu in ahabbaha akramaha.
in ahabbaha akramaha, wa in abghadaha au lam yuhibha lam yuhinha au lam yadhlimha.
Naam. Lam yuhinha. Naam. Lam yadhlimha. Naam.
Naam.
Akimpenda atamkirimu, na asipompenda basi hato.
Naam. Naam.
Sasa tuki
Mimi nilikuwa nataka kumaliza kipande kidogo tu kwa hisani yako cha Julaibib kwa hisani zenu.
Julaibib, tafadhali. Tafadhali Sheikh.
Wansamehe watu na mashekhe wote.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Jazakallah khair.
Basi Julaibib radhiallahu anhu akenda kuposa kule
Naam.
Kuna ile nyumba ile.
kwenye ile nyumba. Tizama ilmu tunaipata hapa, tunapata sisi na umma bikamiliha. Hakuna kitu kinachotoka kwa rasuli isipokuwa kimetoka kwa Allah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli.
Wama yantiqu anil hawa in huwa
Ila
Illa wahyu
illa wahyu.
wahyu.
yuha.
Hajasema jambo ili isipokuwa habari zimetoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam, na Jibril kapokea kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Naam. Naam.
Basi alivyokwenda pale Sheikh Rashid akamkabili nani? Kamkabili baba ule mtoto. Hawezi kumkabili mtoto nini? Na hii tunaonyeshwa heshima.
Naam. Ndio.
Kila siku nasema maneno haya, najiambia mimi na umma, mwanamme hamwendee mtoto wa kike, watoto wetu ndugu zetu na watoto wetu wa kike. Ukamwona mtu akuja na gari huku na huku, huyu hakutaki.
Ndio.
Kama anakutaka atakuja kwa babako na wazee wako,
Naam.
Atagonga mlango.
Ndio.
atagonga mlango. Kwa hivyo na huyu Julaibib radhiallahu anhu akamwendea babake mlangoni, akamwambia kwamba nimetumwa na Mtume Muhammad
Mlangoni.
Sallallahu alaihi
Allahumma
sallallahu alaihi wasallam
wasallam.
salli.
nije kumposa binti yako.
Allahu akbar.
Lakini bado yule baba alikuwa na ujahilia, na hii tunafundishwa sote sisi, alkamalillah.
Naam. Naam.
Sisi tuliokuweko hapa wallahi lazima hatujisifu ya umma, tuna upungufu vile vile.
Na pungufu.
Kwa hivyo upungufu wowote mtu tuona tunao, basi tustirini. Mwenye kumstiri mtu duniani atastiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera, pote mawili anapata.
Naam.
Basi baba mtu yule akasema kwamba siwezi kukuozesha mtoto wangu, maana ya maneno.
Lakini mtoto wa kike taqiya naqiya
An-naqiya.
Naam.
akasikia yale maneno, hajamwambia. Tizama, tizama heshima vile vile na mtoto wa kike, hajapiga kelele kumsikilizisha yule mwanamume Julaibib, anampa heshima babake hata kama kakosea, na hakuna kitu kubwa kama heshima na adab.
Ndio. Mm. Mm. Naam.
Akamwambia, babangu, unamrejesha Rasul sallallahu alayhi wasallam?
Mm. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wewe unamrejesha Rasul sallallahu alayhi wasallam, humrejeshi,
Naam.
Ina maana yule binti kama vile hamuoni Julaibib, anasema aliyekuja hapa ni mjumbe wa Allah.
hamuoni Julaibib. Naam, naam. Na sisi tunakwambia,
Allah.
Mm.
tunasema Sheikh Rashid kipenzi chetu na umma bikamiliha, kila kitu tuone kwamba Allah katuambia, Rasul katuambia, basi tusitizame huku wala huku, basi utafuzu fi dunia al-akhirah.
Mm. Naam. Mm. Masha Allah.
Biikhtisarihi, qissa tusifanye refu, muhimu akaozeshwa, na alivyoozeshwa, tizama mambo alivyoozeshwa, hata waipate kuisikia watangazaji, wasikilizaji.
Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Ile siku ya harusi, na Sheikh Rashid, nyote ninyi mna ilmu kuliko mimi.
Naam. Naam.
Siku ya harusi ile, anataka kuingia harusi, tizama raha gani mwanamume na mwanamke, tunazungumza kwa heshima ya dunia, vipi anaisubiri raha ile, lakini anasikia munadi ananadi, wakaenda vitani, akaona hii imekuja amri ya Allah, na yeye pale maadhur, lakini kaqaddam amri ile, na alivyokwenda akafani akafa shahidi.
Mm. Naam. Ne. Mm. Naam. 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 Naam.
Shahid.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kamuona, kwa sababu alikuwa kajifunga kitambaa. Mimi nilikuwa nataka wapate kujua watu wasione labda tumeikatisha, lakini Rasul akamuona Julaibib radhiallahu kajifunga kitambaa, maana yake kenda ili asionekane asije akarejeshwa.
Naam. Mm. Naam. Mm. Mm.
Nini tunasema hapa?
Naam.
Tunakusudia kwamba tusende kwa sababu ya kutizama kabila, wala binadamu asifanye ghush akadanganya kabila yake fulani na si fulani.
Naam. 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 Naam.
Bal haya hata samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili anasema akbar kidhb, katika kitu kilichokuwa kikubwa duniani, unakwenda kuposa wewe au unakuja kuposwa, unaanza ndoa yako kwa kusema uongo.
Naam. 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 Aiwa. Naam. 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 Mm. Naam.
Allahu akbar.
Haya maneno antuambia nani? Samahati Sheikh.
سمعت الشيخ. نعم.
Hakuna jambo kama hilo. Leo unasema kabila hii, we kabila yako nyingine,
Mm. Mm.
Lakini Sheikh Rashid Al-Maskari, samahani,
haiwezekani.
نعم شيخ.
inapokuwa kuna dharura ambayo tayari imeshajitokeza au ilishakuwa ipo aslan kwa mtu ambaye labda kwa sababu ya vitu fulani ambavyo ni rasmi au kadha, ilimpelekea yeye kwa dharura hiyo labda kuandika katika makaratasi kabila ambayo sio yake, nini wajibu wa kufanya Sheikh?
ايوه. نعم. Mm. Ndio. Naam. ايوه. Mm. Hapa inatakiwa kwa yule ambaye atafanya aqdul qiran atumie njia mbili, njia ambayo ni rasmi kwa ajili ya hukuma, kwa zile ijraati za hukuma kwenye kuwezesha, kisha ipatikane private place hivi
Yule mwenye kuozesha
Ukweli.
ukweli, aseme kwamba wewe bwana mathalan, inni ushhidukum bi anni yani uzawiju fulan mathalan au zawajtuka ya fulan bin fulan bin fulan al fulani.
Aha.
Sisi tunatumia kabila pale al fulani, kama hapa Oman urfi yetu ni kwamba unamtaja yule kijana kabila yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa pale pale wewe utamtaja kirasmi, kwa sababu yale maarifa ya wazee mwanzo washajua kwamba huyu siye fulani.
Ndio.
Maana mtu kama mimi ni kabila fulani na wewe kabila fulani, mimi na wewe ni ndugu.
Ndio.
Sasa mimi nimeandika kabila yangu mimi, wewe kwa dhurufu zako za kimaisha umeandika kabila nyingine, kwa sababu Waarabu walikuwa nayo mambo ya hulafa kwamba huyu ameingia katika kabila yetu, anaandika kabila yetu.
Ndio, ndio. Allahu akbar. Ndio, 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 ndio.
Si kwamba ni kwa sababu nyingine, ingawaje zilitokea dhulma kupita wakati wa Mtume sallam, kama tunaona Zaid bin Haritha alikuwa ni huru, yeye akaja akauzwa sokoni, akawa tena ni abd, mtumwa.
Allahumma salli. Mtumwa. Naam.
Ewa.
au Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam.
Sasa ile ni dhulma. Yusuf alayhi salam
Bila shaka.
Naam, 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 naam,
aliuzwa naye kwamba ni abd. Ewa. Kwa hiyo ni vitu viko hivi katika tarehe, kuanzia kwa mitume na kwa watu wa kawaida, na ni tarehe ya dunia mzima mpaka leo iko.
naam, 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 naam,
Ndio.
Kwa hivyo mtu kubadilisha au kuandika kabila ambayo kwamba sio yake haimpunguzii kima chake mbele ya Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Ile ile uliosema kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, hii ni taarafu faqat.
Atqakum, Allahu akbar.
Lakini inabaki swala moja muhimu sana, labda mtu anaweza kupelekea pasina kuwa na hikma kumwangamiza mwenzake, akaenda kutangaza kabila ambayo ni ya kweli.
Naam. Ewa. Naam. Ewa.
Watu wakaanza kuulizana, mbona huyu katika makaratasi kabila yake ni kadha, lakini kiukweli na leo ametangazwa kabila tofauti, imekuwaje?
Na leo ametuona. Ewa. Ewa.
Wakamweka pabaya. Hili pia Sheikh.
Sasa kwa hivyo bora ile urfu iliyoko pale mtaje ile kabila kwamba iko katika makaratasi kumkinga.
Kumkinga na fitina.
Kisha ikipatikana baada ya kufanya vitu hivi rasmi, unataja tena kwamba huyu kijana ni katika sisi kabila yetu sisi, lakini kwa dhurufu zake ameandika hivi.
Wallahu ya'lamu fi sarair. Naam Sheikh.
Niliwahi kuuliza swali hilo yani.
Naam Sheikh.
Naam,
Na hili ni jambo limeenea hapo Omani yani.
liko. Naam,
Ndio.
Halifichiki yani.
naam,
Aliniandikia mimi mtu, mimi nikamuulizia. Anasema hivi, kabla ya kuoa, jibu tulilopata sisi, awajulishe kwamba mimi ni kabila fulani kabla
Naam. Aha, tunarudia katika masala ya sadq.
ya kuoa.
ya kuoa.
Aha, tunarudia katika masuala la ukweli.
Naam. Kwa hiyo yanayotajwa pale hayana maneno yani. Mnafahamu vizuri, kwa sababu hao wamekushafahamu kwamba mimi kabila yangu ni fulani.
Naam.
Inshallah.
Unasikia bwana?
Naam.
Kwa hali hiyo pale, kwa jale, unajua kosa ni kosa, na inawezekana unafanya kosa kwa sababu umelazimishwa kufanya ile kosa, lakini mbele ya serikali lile linajulikana ni kosa.
Na ndio.
Ewa.
Ndio.
Barakallahu fikum Sheikh, tutakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutarudi inshallah. Jazakallahu khair.
Jazakumullah khair.
Asante.
Ahsan.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah, tunakushukuru.
Alhamdulillah. Mrudi tena. Taban daima mimi nikikaa vikao kama hivi vilivyobarikiwa na Allah nahisi raha, utulivu wa nafsi, yani nahisi yani yote yalikuwa ya dunia hayaingi hapa, tunazungumzia akhira.
Mashaallah. Naam.
Dunia yenyewe inatengenezwa kwa malengo ya akhira, raha tupu.
Raha. Naam.
Naam.
Mashaallah, jazakumullah khair.
Barakallahu fikum Sheikh. Katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumalizia swala zima ambalo lilikuwa ni muhimu sana.
Naam.
Lakini pia twende katika kipengele kingine sasa ili tuweze kuwapa watazamaji tuwashibishe kwa yale ambayo tumedhamiria kuyafikisha kwao.
Naam. Naam.
Zinapatikana katika baadhi ya nyumba Sheikh Rashid Al-Maskari kwamba alqawama kama unavyojua usimamizi aliopewa na Allah katika nyumba ni mume au ni mwanaume.
Naam. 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 Naam.
Tunasema ni msimamizi au mshika madaraka au dereva wa ndoa hiyo, mlezi, mzazi, pamoja na kuwa ana ushirikiano na, lakini pia inapotokea katika nyumba yenyewe apatikane mke ambaye anataka kuchukua kazi ya mme, au yeye anaona kwamba mimi lazima nishindane naye katika madaraka ambayo aliyopewa na Allah.
Ndio. Naam. Ewa. Naam. Naam.
Mashindano haya kushindana katika kuendesha nyumba, mimi leader, wewe leader, mimi naweza, hadi nafika kupata clash wanavyosema watu, na ndoa kupata ufa au kuvunjika.
Naam.
Hili pia Sheikh Rashid unaliweka wapi?
Naam. Hii itakuwa manshauhu ni kwamba toka mwanzo hakuna mtu alikuwa amejua haki zake.
Aha, hapa nazungumzia haki za mke na haki za mume.
Ewa, kwa sababu mwanamke akishafika makazi kwamba idha waqafat yani inda hududiha, ashajua kwamba mimi haki zangu ni hizi, hawezi kutaada ila haki ya ghair.
Aha. Naam. Aha. Naam, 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 naam.
Kwa hivyo mwanamke asijipe sifa ambazo Mwenyezi Mungu hakumpa za kiada katika nyumba, ni masulia ya mume.
Hapa ni kama vile unawapa unadondolea, wanasema kwamba wanandoa kabla ya kuoa au hata baada ya ndoa wasome, wapate taaluma ya kila mmoja kujua haki za mwenzangu ni hizi na haki zangu ni hizi.
Ndio,
Hatimaye mwenye haki atajua haki zake, hatomdhulumu mwenzake, na vile vile atakuwa ni mwenye kuzitekeleza zile haki ambazo ziko juu yake.
ni kweli. Naam, naam, sahih.
Naam.
Kwa sababu ukitizama hata katika neno kwamba aliposema kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, qawamun kama kwamba qawam hii ni ism tafdhil, kwa sababu kama yaqumu qaimun.
Naam.
Sasa qawam ni mwenye kusimamia.
Aha.
Sasa ile ishtiqaq au chanzo cha kilima ni kwamba qaim, amesimama, kwamba kusimamia masulia ya nyumba kamili, kuanzia mke wake, kuanzia mke wake na watoto wake.
Yenye kuendelea. Allahu akbar.
Kwa hivyo yeye ndio masuli wa kwanza inda Allah Taala, kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa yale masulia ndio ziko grade. Masulia ya mwanamke anapokuwa ndani ya nyumba Yeye ndio masula wa kila kitu, responsibility unasema, wa kila kitu ambacho kiko ndani ya nyumba, kuanzia kulea watoto na kuwasomesha kwa kile alichonacho na kuwatayarisha kwa mustakbal.
Ndiyo. Allahu akbar.
Ewa al-umu al-madrasa.
Al-ummu madrasa. Naam, ndiyo.
Sasa idha aadtaha ndio umeshajenga ile bia kamila au mujtamaa kamil.
Naam.
Ewa, lakini ikiwa yeye anataka achukue haki za mume wake pale haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashampa, Mwenyezi Mungu kazi yake sema arrijalu, kawataja arrijalu ni wanaume, sema qawwamuna ala nisa.
Alqiwama. Wasimamizi. Naam.
Hakusema kwamba an-nisa qawamat, la, amekuja Mwenyezi Mungu kawataja mwanamume kwa sababu ndio anayetahammal masulia yote ndani na nje, ana khatir nafsi yake kwa ajili ya aila yake.
Naam, naam. Ndiyo, ndiyo.
Na mpaka imekuja kwamba mwanamume kwamba yani man mata duna irdhihi fahuwa shahid, mtu ambaye kwamba analinda heshima yake yeye kuanzia mke wake na wazee wake na watoto wake, anakufa katika moto ya shahada, anapata shahada.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allah. Allahu akbar.
Na hawa shuhada Mwenyezi Mungu amewapa daraja kubwa kwamba sema kwamba nabiyina wasiddiqina washuhada.
Ndiyo. Wasiddiqina washuhada. Wao atf.
Kwa hivyo ewa kabisa kabisa, ewa atf baada ya kutajwa manabii, kwa tazama kanda ile ile laini aliyokuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam na siddiqina, kisha naye amewekwa pale.
Wao atf ala. Naam, naam.
Kwa hivyo shahid, hata ikiwa manake utachukua kwamba lazima awe shahidi alokufa katika maaraka, lakini intabaqa alayhi ahkam kwamba yeye ni katika shuhada.
Allahu akbar. Allah.
Ashasema man mata duna irdhihi fahuwa shahid, amekufa yeye kwa kulinga.
Allahu akbar.
Kwa hivyo mwanamke hawezi yeye kujitolea akakhatir kwa ajili ya ile aila yake.
Ina maana hapa kujitukuza, kujipa sifa au cheo ambacho sio chake, anaiharibu dini yake, na usalama wa dini yake upo katika kukubali yale ambayo Allah mtukufu, wala asijipe mamlaka ambayo sio yake.
Ewa, anayeharibu dini yake aliamrisha Mwenyezi Mungu, hakupewa na Mwenyezi Mungu.
Yeye akimpa mamlaka mme, basi atakuwa malakia ndani ya nyumba.
Naam, ni kweli. Naam, ewa, sahihi,
Kwa sababu katika maelewano wanasema ukivuta kamba pande zote mbili katika, basi ndoa ime. Lakini pia huyu mmoja aone kwamba hii ni kazi.
imeshavunjika.
Bali mimi nahisi Sheikh Abdullah Shuaili, kama nikija kwako, yani mtu madaraka ni masuuli ya Sheikh Abdullah. Madaraka, yani mtu anapokuwa yeye kila kinapozidi cheo, madaraka, masuhulia yanazidi zaidi.
Naam,
Sasa mimi uje Sheikh Rashid, Sheikh Abdullah, Sheikh Alfan Al-Adawi useme wewe upo hapo katika kazi yako, nataka nichukue asilimia 50 mpaka 60 ya kazi nikusaidie. Nitakataa. Nitakataa.
la,
Sasa mume anachukua kazi kubwa, unataka kuchukua zile kazi ambazo yeye ndio kazi zake, uone kama unajibebesha nini
ni kweli.
Naam.
Masulia.
mzigo ambao sio wako.
Naam,
Hili Sheikh Abdullah, alipokuwa mtu anang'ang'ania madaraka ambayo sio yale ambayo aliyopewa na Allah, ili unazungumzaje Sheikh Abdullah Shuaili?
Sikia Sheikh Rashid, katika hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi anasema, nyinyi mtawafuata Mayahudi na Manasara hata kama waliingia katika tundu la kenge mtaingia.
Naam, mtoto wako sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Na katika riwaya nyingine, hata kama wao walizini na mama zao na nyinyi mtazini.
La ilaha illa Allah.
naam, naam,
Mnafahamu vizuri. Kwanza haki Mwenyezi Mungu kazigawa sawa sawa, wala hunna mithlu alayhinna bil ma'ruf,
مثل الذي عليهن بالمعروف.
bilmaruf. Naam,
نعم نعم.
wao wanao haki kama nyinyi yani.
Ndio.
hakuna tofauti. Naam,
Lakini sisi sasa hivi kwa sababu tumeuacha
La ilaha illa Allah.
naam,
Uislamu tukaenda kutafuta mahala pengine utulivu wetu, mafanikio yetu, kwa hiyo ni makosa.
Mafanikio yetu tukaharibikiwa.
Sasa tuchukue nini ndoa katika Uislamu yani? Kwanza ndoa ni ibada. Halafu madaraka tuzungumzie katika nyumba ni madaraka ya kimaslahi. Madaraka ya kimaslahi
ya kimaslahi. Naam,
Ya kuendeleza hii ndoa au mafanikio ya ndoa.
iendelee.
naam,
Kwa mfano kunyonyesha ni kazi ya mama,
Naam.
naam,
na ni wajibu wake.
Ndio.
naam,
Huwezi kusema leo baba, leo kesho mama.
Kesho mama. Mtihani Sheikh.
Lakini maadui wa ulimwengu, sio Uislamu, ulimwengu mzima,
La ilaha illa Allah. Hili neno zuri sana Sheikh.
wakasema kwamba madaraka yawe sawa.
Naam. Sheikh samahani, mimi nitaka neno lirudie. Nahisi ni neno adhimu sana.
Naam.
naam,
Maadui wa Uislamu ni maadui wa ulimwengu. Kwa
Naam.
ni kweli,
sababu Uislamu ni dini ya haki ambayo italeta utulivu dunia nzima, na
Naam.
ni kweli.
atakayefanya uadui kile ambacho ni haki wataleta uadui
Newa, ndio. Naam,
Na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
dunia nzima na ubaya.
Ewa, unasikia bwana?
Naam Sheikh, jazakallahu khairan, adhim kabisa Sheikh.
Wale Wakawapa watu wanaita brainwashing au wanasema fikra pangusa.
Allahu akbar.
Naam.
Unasikia kwamba wote tuna haki sawasawa.
Eh.
Kweli haki zetu ziko sawasawa kufuatana na majukumu aliyotupa Mwenyezi Mungu.
Haki za sawasawa ziko wapi Sheikh, wanaposema hata mwanamke amuoe mwanamke na mwanaume amuoe mwanaume, haki ziko wapi?
Naam. Kiuislamu haki zetu ziko sawasawa kufuatana na kimaslahi.
Mm. Naam.
Mwenyezi Mungu, idh qala rabbuka lilmalaikati inni jailun fil ardi khalifa.
Aiwa.
Khalifa.
Wote wa pili, wote wawili, sio mwanamume peke yake.
Aha.
Ndio.
Aha.
Alafu Mwenyezi Mungu anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Lahunna.
Kwa hiyo yote haya ni hali moja yani.
Ndio.
Unasikia bwana?
Naam.
Lakini yako mambo ambayo kimaslahi, tunazungumzia kimaslahi, haki ni kimaslahi yani.
Mm. Naam. Mm.
Kufuatana jinsi alivyokuumba Mwenyezi Mungu, umbile la mwanamke na umbile la mwanamume tofauti.
Naam.
Tofauti.
Huwezi kusema mwanamke aenda akapigane na mwanaume wacheze miereka.
Mm.
Anaweza kweli mwanamke mmoja akamshinda mwanamume mmoja, lakini sio hivyo tena.
Na
Si
Naam.
ndio ndio.
tabia ya kike.
Na amesema Shekhe, ametoa aya Qur'ani kwamba wana arrijali kawamuna ala nisa.
Mm. Naam.
Ndio ndio ndio.
Lazima ufahamu Mwenyezi Mungu imethibiti kwa elimu ya kisasa jinsi alivyotuumba Mwenyezi Mungu kwamba mwanamke anapelekwa na mambo ya ndani ya lutfu,
Naam. Mm. Naam.
Aha, yani hisia,
Awatif.
ya hisia,
Mm.
hisia, anaendesha mambo kwa hisia.
ewa, kwa hisia,
Aha.
Mm.
na mwanamume anaendesha mambo kwa hikma na
Na ubongo na
Naam.
ubongo.
akili.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke mtoto wake hata ameanguka siku ya kwanza aliyozaliwa atakumbuka,
Allahu akbar.
Mm.
lakini baba hawezi kukumbuka hata tarehe aliyozaliwa mtoto wake.
Allahu akbar.
Mm.
Naam.
Naam.
Lakini baba atakumbuka mwaka fulani alipata hasara ya biashara yake.
Allah. Ndio maana wakasema mmoja, sijui kama mtanikumbusha ni nani alisema na haya adhimu, nisije nikasahau, Sheikh Abdullah samahani, anasema umemweka kwa matamanio, nimemzaa kwa maumivu.
Mm. Mm.
Naam, ewa.
Mm. Naam.
Umemweka kwa lugha ya kufahamika,
Mm. Kwa matamanio.
Naam.
Naam, naam, naam.
yani umemweka kwangu, umempanda kwangu, yani kama ni mbegu, kwa matamanio, kwa raha zako, lakini imemtoa kwa karaha.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Naam.
Ndio, ndio, ni kweli, ni kweli.
Naam.
Kwa hali hiyo sisi sasa hivi tumefuata zile fikra za maadui wa dunia kwamba masuulia yote yawe sawasawa, ambayo haiwezekani.
Mm. Mm.
Tumedhania ni maendeleo, kumbe ni maondoleo.
Muondolee.
Mm, mashaallah, mzuri hiyo ya.
Mashallah Sheikh Rashid. Zaidi
Kubadilisha e na o basi.
Ndio.
ya hivyo tutarudia kisa cha Sayyidina Ibrahimu ambacho shekhe wetu amekizungumzia.
Alayhi salam.
Katika kipindi kilichopita.
Jazakallahu khair Sheikh.
Naam, naam, naam.
Naam.
Alizungumzia kwamba alipokwenda nyumbani kwake kwa Sayyidina
Mm.
Ismail
Ismail akamwambia kizingiti hiki akiondoe.
Ismail alayhi salam. Mm.
akibadilishe. Naam.
Naam.
Kwanza ufahamu maisha ya ndoa au chochote ulichonacho ni mtihani kwako.
Allahu akbar.
Naam.
Wakati ule Sheikh hakukimalizia, nadhani kwa kipindi wakati mdogo, alipokuja Sayyidina Ismail alikuja yeye ana simba kabeba mzigo wa kuni,
Naam. Mm. Mashaallah. Naam.
sawa wala la?
Naam.
Alipomwacha yule mwanamke, maanake sio haya aliyozungumza yule mwanamke, ile ni ishara ishara tu, lakini anatendeka ndani ya nyumba mazito zaidi.
Mm. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Unasikia?
Ina maana anamhiliki nabii wa Mwenyezi
Naam.
Anamhiliki,
Mungu.
Naam. Mm.
maana ile kusema.
Mm.
Lakini
Laiti badala ya kumhiliki angemlisha chai ya hiliki.
sasa basi
Naam.
Naam.
Aiwa.
Mwenyezi Mungu hakupi mitihani aina mbili.
Ndio.
Ah.
Mitihani atafuta riziki na mtihani wa mke.
Mm.
Akamwacha ule mke.
Naam.
Alipokuja Sayyidina Ibrahim baada ya miaka, alipokuja kuuliza kule mwanamke,
Naam, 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 naam.
Mm.
Naam.
Mm.
akamwambia kwamba alhamdulillah sisi tuko salama na kila kitu na kila kitu yani.
Naam, Allahu akbar.
Ambaye ni mke mwingine huyo manake.
Mwingine akakaa Sayyidina Ibrahimu nje mbali, akamwona mtoto wake amekuja kabeba mzigo wa kuni,
Mm. Mm.
Allah.
yule simba akamkimbia.
Mm.
Allahu akbar.
Kwa hiyo maisha ya ndoa ni mtihani.
Akamwambia kidhibiti nini ile
Naam. Aiwa.
Kitegeleze sawa sawa.
kiweke sawa sawa.
Naam.
Naam. Huyu ndio mke anayefaa.
Wewe mke na mke, kwa hiyo yote ni mtihani.
Allahu akbar.
Waljana baadhi kun baadhi fitna
Atasbirun.
Aiwa.
atasbirun. Naam.
Tunakuja katika kipengele kingine muhimu kabisa ili tuweze kwenda vizuri. Sheikh Khalfan Al-Adawi, tunapozungumzia swala la uchawi, yani kuna baadhi yao wanasema kwamba Mimi nampenda, na imetokea hata baadhi ya vitu ambavyo vimenitokea mimi binafsi. Mmoja anasema mimi napoingia nyumbani tu naanza kumwona mke wangu mbaya kadha na kadha, lakini nikitoka tu nje na kuwa na shauku naye nampenda ajabu, lakini nikimwona na kumbe hata yeye akiniona, anasema hata yeye akiniona, swala hili limeshapita mwezi, hata yeye akiniona anakuwa ananichukia, lakini anasema kwamba nikitoka nje vile vile anakuwa na shauku na mimi. Uchawi unapokuwa labda umethibiti kwamba hii ndoa imeharibika au chuki iliyokuwa baina ya wawili hawa sababu yake ni uchawi au kurogwa. Ili nazungumza Sheikh Khalfan Alawi.
Naam, audhu billahi minash shaitani rajim. Tumezungumza mambo ya uchawi, nimeona bora niseme audhu billahi minash shaitani
A'udhu
Una haki Sheikh,
rajim.
billahi minash shaitani
Naam,
una haki Sheikh.
rajim.
naam. Bilhaqiqa mimi sina khibra sana, ujuzi sana wa mambo haya, lakini nitajaribu kulizungumza jambo ambalo khibrati alhaya, ujuzi katika maisha yetu sisi.
Katika dakika mbili Sheikh. Katika dakika mbili.
Naam, hakuna kitu kama kuelekea kwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mara nyingi sana watu wanapotea duniani wanapokuwa wameoana mume na mke, wanapoambiwa na mtu yoyote au wao wenyewe wamehisia kwamba hili jambo la uchawi, basi wanakwenda kuizidisha balaa, wanakwenda kuwaendea watu waliokuwa hawana maana.
Naam. Naam. Ndio.
Allahu akbar. Wanaeleweka hao.
Naam.
Naam, na wanapokwenda kwenye watu waliokuwa hawana maana, vinaweza vikatokezea vitimbi vilikuwa havijawahi kuonekana maisha.
Naam. Ndio.
Allahu akbar.
Inaweza kuwa mwanamke, na nazungumza kwa heshima na adab, akavua nguo kwa yule afrit, mimi ninamwita yule mtu ambaye
Naam. Ndio.
Mganga, acha watu waelewe Sheikh, mganga.
alioitwa mganga, na mganga
Naam.
Ndio.
akenda akavua nguo zake zote kwa sababu anataka kuitengeneza ndoa yake.
Ndio. Ndio.
Au mwanamme vile vile akatoa mapesa malaini ili anataka kuitengeneza ndoa yake, kumbe anaharibu yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu tumeiacha Quran, kitabu kilichokuwa adhim.
Mmoja katika hao shekhe, mashekhe wangu
Nzuri.
Naam,
wapendwa, alikwenda kutafuta dawa ya kumfanya mume wake achukie wanawake wote ampende yeye.
Naam.
naam, la haula wala quwwata illa billah.
Alipokwenda kufanya talasimu zake huyu jamaa, hatimaye huyu mume akawa anamchukia hata mama aliyemzaa.
Naam.
Na habari.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na Sheikh Abdullah Shuaili ana kisa kizuri sana ambacho kinalenga hii, lakini inshallah kitakuwa katika kipindi kijacho. Sheikh Abdullah, kisa chako hicho tumtamanishe mpendwa mtazamaji akisubiri kwa hamu. Sheikh Abdullah ana kisa ambacho kimemtokea yeye, tukizungumza katika kipindi kijacho inshallah taala.
Naam.
Asalamu alaykum Sheikh.
Kwa hivyo tutaendelea hizi mambo ya uchawi.
Naam inshallah. Asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair.
Alaikum salam.
Jazakallah.
Alaikum.
Tibtum. Istiqama TV, elimu, imani, amani.
Neema imetujia, mje mwema furahia, Allah katupe. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao.